Tulipatana na simba ndio ikanieka majeraha, ndio nikaletwa hapa hospitali.
Ulijeruhiwa wapi na wapi?
Jeruhiwa mkono, nyuma mkono, mguu na hizi mikono zingine na nipiga kucha na mbafu na upande ya mgongo na upande ya mgongo. Kwanza ilikuja ikaa imefukuza mwanamke juu ndio alikuwa nyuma, mwanamke akanipita mbele yangu. Sasa mimi ikanirukia ndio ikaniangusha chini, ikaanza kunikanyangia chini kwanza. Sasa ile ikanikanyangia chini ikaanza kuniweka majeraha nini nini nini, ndio nikaita mwanamke nikamwambia kuja unisaidie vile tunaweza kutokana na hii mnyama. Nilikuwa na panga, alafu panga ilikuwa kando. Ndio nikamwambia kuja nipatilishie panga. Sasa wakati amekuja akanipatilishia panga, ndio nikampiga panga, ndio akarukia mwanamke bibi yangu sasa akamuuma mguu yote mbili, na alikuwa amekatalia kwa mguu kabisa.
Nikagonga yeye hapa na panga. Sasa akanirukia mimi. Kunirukia mimi sasa Mseke akaweza venye nini, akaweza namna ya kuamka. Sasa venye ameamka kata mguu hii mguu ya mbele na hapa macho. Sasa akaanza akaanguka chini.
Kama familia tumeathirika na tunahisi kwamba hiyo jambo iliyotendeka sio nzuri, na kama ni watu wa KWS wanafaa kuchunga hao wanyama wakae porini, wasitoke, na wakitoka they make sure when they have the information kwamba ziko nje, they should take care of that because people are moving. Lazima watu wakavunje kuni, lazima watu wafanye shughuli zao ziendelee, wachunge mifugo, sio vizuri kabisa.